Haya, tumemalizana na vijana na sasa ni time nzuri ambayo najua umekaa kwenye TV yako mzazi, mama, we ni kijana, ambako tunamkaribisha Dr. Elie V.D Waminian aweze kuzungumza naye. Karibu sana Dokta.
Asante sana brother, tunamshukuru Mungu tuko salama.
Kwema kabisa. Ndiyo, tunaendelea na kipengele chetu ambacho huwa tunaendelea nacho kila Jumapili, lakini sasa tuko kwenye Mwanga wa Akili.
Yes,
Sam, kwema za wewe?
Kwema kabisa, niko vizuri, Mungu ni mwema, niko vizuri kabisa,
Uko vizuri kweli? Una energy ya kutosha kabisa? Uko strong au mna mtu akukutikisa tikisa hivi?
enough. Nimejengwa katika mwamba imara usiotikisika.
Asante, asante.
Kwa hiyo Biblia kwenye kitabu cha Matthew au John kama sijakosea, anasema kuna watu walijenga nyumba walikuwa wawili, mmoja alijenga juu ya mwamba na mwingine alijenga kwenye mchanga.
Mm. Mm. Mm, mm. Mhm. Mm.
Zote pekee zilikuwa nzuri kwa muonekano, ubora ulipimwa wakati wa dhoruba ilipokuja, ndo zilipimwa zile nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile ilijengwa kwenye msingi, yule ambaye alijengwa kwenye mchanga,
Mm.
lakini ile ilijengwa kwenye mwamba imara haikuvunjika.
Mhm.
Kwa hiyo unajenga wapi maisha yako haya?
Asante. Ah.
Umekaa na daktari miaka 2, unaimbishwa kwa sentensi za dakika 15.
Hebu naomba rudie tena, umefanya?
Nimekaa na daktari miaka 2, kama ni darasa, kama ni lecture, ni lecture ambayo natakiwa mimi kuwa reflected. Leo naweza mtu yule umekaa na daktari miaka 2, hili linakusumbua.
Mm. Mm.
Ndio hapo.
Mm.
Kwa hiyo anamaanisha the more you come close to light, you become light.
Mhm. Asante. Ah, wewe umekunywa chai asubuhi leo?
Ya maziwa.
Ah, asante.
Naweza kuongea chai, nikanywa chai ya rangi nikaongea hivi.
Ongea hivyo. Dokta karibu. Nimemuelewa sana ndugu yangu. Aisee, Mungu akupe maisha marefu. Kati ya watu ambao nawaombea Mungu awape maisha marefu ni ndugu yangu Samuel Sasali.
absolutely.
Kabisa.
Mungu yu mwema,
Kabisa,
Amina.
atatulinda.
Amina.
kabisa.
Ndugu mtazamaji, tutakusalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai, tukiendelea kujifunza. Kumbuka maisha ni darasa endelevu, kila leo ni mambo mapya na ni nafasi ya kuweka mambo sawa, kwani njia pekee ya kukosoa maisha ni nyenzo tuliopewa, na nyenzo yenyewe Mungu ameweka katika siku ya leo, sio kesho, kwani mbele yetu hakuna kitu. Nasisitiza, unaposikia watu wanasema kwamba future, hawaelewi labda wanamaanisha nini, lakini mbele yetu hakunaga kitu, mambo yote yako nyuma yetu, uwezo wote uko sasa tulipo. Madereva wote wanaelewa kwamba kwenye gari vioo vyote vinaangalia nyuma,
Ha?
vioo vyote vya gari vinaangalia nyuma. Sehemu ya kuwa makini ni jana, sio kesho. Kudrive gari mbele ni urahisi mno, lakini kurudi nyuma ni shughuli. Na wameweka vioo kutizama nyuma, kwani ndiyo sekta ya kuwa makini, kwa sababu tulivyo ni kwa sababu ya jinsi tulivyokuwa jana, na kesho ni mtazamo tu. Future ni empty, hakuna kitu. Tulivyo leo ndivyo itakavyokuwa kesho. Mambo hayatokei, ni matokeo. Ili mtu asiishi kwa kubahatisha kwamba mambo kesho mambo yatakuwa sawa. Yatakuwaje sawa usipo fix sasa? Nyenzo tulio nayo ni leo na sasa, na nakusii, twakusii sisi timu Chomoza uwe makini katika kipengele cha leo, na kipengele nyeti, ni kipengele nyeti katika maisha ya mwanadamu. Tulisema leo tutaongelea throat. Kuna mwanga wa sekta hii katika spine, uti wa mgongo. Unapofika sehemu hii una connect na upper throat, koo. Na koo kuna butterfly hapa tunaita hiyo, inakuwa inaitwa thyroid. Pembezoni mwake kuna parathyroids, ndizo zinazo control digestion. Digestive system ni thyroid na parathyroid. Sasa thyroid gland ina umuhimu mkubwa mno katika akili, kwani sekta hiyo peke yake ina connect na mdomo, ina connect na masikio.
Hapa.
Yes,
Okay. Ni grants au ni okay.
ni glands, ni thyroid gland ina connect na masikio na mdomo na kinywa.
Okay. Masikio na mdomo.
Tuseme mdomo si nyingi hapa, na kinywa, yani unavyoongea na kadhalika.
Kinywa.
System ile ina control digestion.
Mfumo wa chakula.
Mfumo wa chakula. Na tujue kwamba sisi ni wadudu kimwili, ni bacteria, ni minyoo, ni insect, ni tuseme tu wadudu, ni maji. Sisi hapo ni fungi, ni yeast ile, nani ni chachu. Yani mwili huu ni wadudu watupu. Hata sperm yenyewe inao develop mtoto tumboni mwa mama ni mdudu. Kwa hiyo kwa sababu tuna uwezekano ule wa kukua kwa sababu ya uhai ndani ya mdudu, mdudu ule ana develop. Ndio sisi hapa miili yetu hiyo.
Kwa hiyo tu ile day one kabisa tuwe wadudu tena wenye mikia.
Sisi ni wadudu hadi sasa hivi.
Eh?
Hadi sasa hivi tumepata muonekano fulani na shape kwa sababu tumekua, lakini mwili huu ni mdudu, ni ardhi.
Yeah.
Ukisema ardhi unaona mambo yale matano tuliyoyataja. Kuna bacteria, kuna maji, kuna insect, kuna fungi. You see that? Yani ukiwa unaona ardhi unaona ni wadudu watupu ndio wanaotengeneza hadi mbolea, ili ukipanda kitu kinashika pale kinaota.
Ududu. Kashika.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, tunaposema thyroid glands kuwa controlled na kudhibitiwa ni muhimu mno, kwani akili ya mwanadamu ndio inayoendesha mwili, na sekta hii ya throat ndipo tunapoona sauti kusikika. Kuna theory ya Big Bang, wanasema mambo ya evolution, kwamba mwanzoni kulikuwa na bang kubwa, kulikuwa na explosion. Explosion ni sauti, ni mlio, na Biblia inasema hapo mwanzo palikuwako nini? Neno.
Neno.
Sasa neno ni sauti, ni sound pia. Ina maana mtu ambaye ana akili unamsoma hata anavyoongea.
Hebu rudia sentence.
Yeah, mtu mwenye akili unamsoma anavyoongea, sauti yake imebarikiwa. Don't think kwamba watu wanatutazama kwenye Chomoza kwa sababu tunakuja tu kuongea. Na sauti yetu ina play role. Ukiwa makini, mtu yeyote unayefurahia mafundisho yake, sauti yake unaifurahia kwanza.
Na unaweza kuwa unaisikia hata kama hayupo.
Yeah. Kwa mfano mimi napenda sauti zenu tukikaa namna hii. You see, na wewe una sauti ya hatari, labda hujui.
Ehe.
Trust me. Yani kuna sauti ya utangazaji, kuna sauti ya mtu anayeongea. Kwa mfano Morgan Freeman, kwenye movie nyingi wakitaka kuweka mtu anaongea kwenye nani, wanamtumia Morgan Freeman. Ana sauti ile nzuri, anajua kuweka koma, anajua kuweka pause. Kwa nini wale watu walipokwenda kumkamata Yesu walifeli kumkamata kutwa nzima, wanashinda hapo, wakaondoka, nasema hatujawahi sikia mtu anaongea kama yule.
Sound.
Alikuwa anaongeaje? Unlike today, ukitaka kuona vichaa nenda kwenye sekta ya dini. Ina maana mtu anayesimamia dini hata sauti yake haina baraka. Sauti kali, sauti ya kichaa, sauti ya kuvuruga, kisa tunatoa mapepo, tunafukuza mapepo, inabidi kutumia power, power. Mungu akuumba dunia na power yake. Ndugu mtazamaji, Mungu yuko super power. Hakuna power ya kumfikia yeye, lakini hakuumba dunia kwa kutumia nguvu yake. Mungu aliumba dunia kwa kutumia mamlaka yake.
Mamlaka.
Ukiona nchi kila dakika wanajeshi wako mtaani, ni hali ni tete. Ukienda Kongo, ukienda nchi ya Angola,
Ni kweli.
Somalia.
Somalia, unaona mwanajeshi ana bunduki.
Somalia.
Tanzania mwanajeshi anatembea mikono mitupu. Polisi ndio anashika bunduki. Kwa sababu polisi ni raia, yuko karibu na raia. Yeye sio mtu wa vita, na polisi anawakilisha mamlaka ya serikali. Watu wa usalama wa taifa wanavaa civilian, wao ndio wanafuatilia usalama ukoje, lakini wana represent mamlaka, sio nguvu. Mungu alipoumba dunia alitumia neno lake. Neno lake ndio mamlaka. Mamlaka yanabeba neno author ndani, authority. Mtu mwenye mamlaka ni yule anayetiisha bila kutumia nguvu. Yeah.
Akiongea watu wanasikia, wanatii.
Hatumii nguvu.
Hatumii nguvu. Ukiwa unatumia nguvu, ina maana mamlaka yanafeli. Kama watu hawajataka kutii polisi anayesimamia mipaka na kadhalika, na pamoja na ushirikiano na immigration, hamtaki kuwatii, jeshi atakuja.
Naweza
Nguvu inakuja baada ya mamlaka kufeli.
kufail.
Mamlaka ya Mungu haifelishwi.
Kabisa.
Aliumba dunia kwa mamlaka. Leo ukienda kwenye majukwaa ya kidini utakuta nguvu tu, anayeongea kana kwamba microphone haina sauti.
Mm.
Sasa hiyo pale unatumia nguvu ya nini? Yesu mwenyewe mwanzilishi akutumia style hiyo. Style hiyo umepata wapi? Kwa sababu tunakosa mwanga inaowaka rangi ya blue.
Mm. Okay.
Ndugu mtazamaji, kumbuka daima ukiwa unaongea na watu watashikilia 10% tu, 90 itaondoka. Wanaweza wakiendelea kusikiliza ili wakupate 100%. Kama tunaofanya show hapa, ili watu wapate 100% inabidi warudie mara 10 kusikiliza kitu kile kile na ongeze umakini.
Kusikiliza kitu kile kile katika kila awamu unasikiliza
Kila awamu wanasikiliza, yani kama YouTube tunavyoweka Chomoza TV, ukiweka pale Chomoza TV, watu wanaokwenda kutizama inabidi atizame mara 10
Ili ibaki
ili apate 100% ya
100%.
100%
session, kwa sababu na kusikiliza kwa umakini.
lakini inabaki.
Si memory na record, lakini kumbukumbu haiendi pale kwa kasi.
Mm.
Kumbukumbu inashikilia 10% tu. Hata katika numerals unaweza ukakalili numerali 10.
Mm. Mhm.
Ndio maana simu ina numerali 10, namba za simu na numerali 10.
Ikizidi hapo utata.
Utata unaanza.
Okay.
Simu na numerali 10, hata namba yako si 10.
I know. 10.
Ukitoa kodi ya Tanzania unabaki 07 sijui 06 sijui nini kule, ukihesabu ni 10, kwa sababu unaweza ukaishika kiurahisi, kwa
Yeah, Tanzania. Ngapi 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 yeah. Mm.
Na ndio maana
sababu kila numeral ni jina. 1 ni jina, 0 ni jina, majina yote yale numerali zote ni majina. Unaweza ukashika jina 10 bila wasiwasi, kwa sababu 10% inaweza karekodiwa na kukaa kwenye kumbukumbu ya papo kwa papo, kwa sababu mwanadamu asahau mambo yote unayoyasikiliza unayarekodi, memory ina rekodi.
kumbukumbu.
Mtu anaweza akalala, unakuja una whisper kwenye sikio lake, yani hayuko katika wakefulness, yuko sleeping, amelala fofofo, thank you.
Amelala fofofo.
Unakuja sikioni unaongea, akili ya kuwa hypnotized.
Kaongea.
Baada hata ya miaka 10 akiulizwa maneno Sam Sasali alimwambia akiwa usingizini, anatamka maneno yake bila yeye, hata ikiwa lugha tofauti. Memory ya mwanadamu na uwezo mkubwa mno, kwa sababu akili inafanya kazi na memory. Kuna memory tuliyozaliwa nayo na memory tuliyozaliwa nayo inakuwa implicit memory, sana sana inakuwa kwenye taste, haielezeki. Ndio maana mtu anayekuambia masuala ya mafanikio ya maisha yake, ndugu mtazamaji, atasahau kwa sababu una implicit memory. Ndiyo sekta inayoshikilia hasa mafanikio yenyewe. Ukitoa maelezo utatoa yale ambayo unaelewa, na ni explicit memory, unaweza uka explain.
Mm.
Kuna ambayo haelezeki.
Yeah, ndio maana mtu yeyote mwenye akili anaga maelezo mengi.
Eh?
Mwenye akili ana maelekezo. Ukiona mtu ana maelezo, akili ina tatizo.
Naomba urudie tena hapo.
Naomba urudie tena hapo kidogo.
Mtu yeyote mwenye akili ana maelezo mengi, ana maelekezo, kwa sababu mwanadamu hahitaji maelezo, anaweza akajieleza mwenyewe.
Mengi. Nahitaji maelekezo.
Ukimwambia topic moja anaweza akadevelop kwa ujinga wake na kwa uelewa wake, yeah, kichwa cha habari tu anaweza ka detail mwenyewe.
Kichwa cha habari tu kinamtosha.
Lakini mwenye akili ya utimamu wake ni yule ambaye ana maelekezo. Unakumbuka wakati Rais Magufuli amechukua madaraka, cha kwanza siku ya uhuru I think ilikuwa tufanye usafi.
Mm, mm.
Ilikuwa hatari. Watu waliwasha moto, yani nyasi, watu walichoma majani jiji zima, mji, kila kona unapita unakuta watu wanafanya usafi. Sio kwamba wale watu ni wachafu. Ungekuwa na maelezo ya kuambia uchafu na matatizo unaweza ukaleta na, lakini maelekezo, kusanya uchafu, safisha mazingira. Ukimpa mwanadamu maelekezo utashangaa uwezo wake. Ndugu mzazi, watoto wako unawalaumu sana, uwaelekeze wanafanye nini. Na wengi hatuna uwezo huo kwa sababu akili inatupiga chenga. Ukimwamrisha mwanadamu unamwambia afanye nini, utashangaa uwezo wake. Siongelei waliokwenda shule, naongelea mwanadamu wa kawaida, ana uwezo mkubwa mno, lakini maelekezo ndio hakuna.
Mwanadamu kama
Na dunia sasa hivi maelezo ni mengi, ndio mfumo wa shule.
kuliko maelekezo. Explain, describe.
Describe nini, explain, explanation nyingi, unaanza kutafuta mifano ya watu, kumbe mifano haiendani na wale watu unaoongea nao, ni watu tofauti. Maelezo yana mipaka, maelekezo ni standard. Nikiwa naelezea maisha ya Sam sio ya Jimmy, manake nimemtoa Jimmy. Sasa turudi hapo kwenye thyroid. Ndugu mtazamaji, kumbuka daima hata balance ya mwili ni masikio, semicircular canals and vestibules zina tengeneza orientation, equilibrium. Semicircular canals zina play role kwa dynamic equilibrium. Dynamic equilibrium ni wakati unatembea, mwili unapotembea, orientation, manyoleo yale yako connected na cell zinazokwenda kwenye brain na majimaji yale ya ndani, ndio kichwa chako kinapotaka kutafuta orientation pale na click inapeleka signal kwamba mwili uende vipi. Alafu dynamic equilibrium nayo ni vestibule. Sasa ukisimama, ili mwili usimame vyema, ni usikivu, ni masikio. Balance ya mwili ni masikioni, yeah, sio machoni.
Ha? Sio machoni.
Macho ni kuangalia tu unapita wapi, lakini balance ili mwili wako u break through katika space hii tulipo na uende vizuri na gravitation, hiyo mvutano wa ardhi, uende vyema, utembee, ni masikio. Hapo tunaanza kupata picha. Mwanga wa blue, mwanga huo ukiwa na tatizo unaweza ukadevelop na ugonjwa, na watu wengi, ndugu mtazamaji, sasa hivi tuna ugonjwa huo hypothyroidism. Hypothyroidism ni ugonjwa wa thyroid. Inaweza kusababisha mtu mwili unakosa nguvu, inaweza kusababisha hadi nywele kuanza kuondoka, unapoteza nywele. Tuko tunakwenda sambamba hapa, kwa sababu unapoongelea rangi ya bluu, unapoongelea sauti ya mtu, ndio yeye ana thamani zaidi hata ya mwili wake, na sauti yake inatoka kupitia hapa kwenye koo. Ukiwa na sore throat, ukiwa na sore throat, uwezo ukiwa na mkwaruzo mkwaruzo, uwezo ukaongea vyema, manake sauti inakuwa tuned hapa. Sauti yako ni wewe zaidi ya mwili wako, na element ya kibiolojia inayofanya kazi ni throat. Na mwanga ule unapowaka blue unawakia sekta hii kisaikolojia, kucontrol, kuadjust sauti ya kwako, ujifunze kuelewa utaweka wapi pause. Ina control, inakwenda na akili, kwa sababu kuongea ni akili. Bahati mbaya, ndugu mtazamaji, dunia leo ugonjwa huu huo tunaosema hapa wa parathyroidism, watu wengi wanayo. Unakosa nguvu, unakuta mwili hauna nguvu, unakuwa depressed, unakuwa fatigued wakati wote, mwasho mwasho, mwili unakuwa mkavu, ngozi, nywele, unaweza ukapoteza nywele, unaweza ukawa mzee lakini una nywele.
Choka choka.
Yes, kuna wazee, mzee kabisa na nywele zake zote. You see, labda unaweza kufikiri labda dawa ndio zimefanya hivyo. Ukiwa na afya njema, dawa haiwezi kuathiri kwa sababu mwili wenyewe una kinga ya kwake. Vitu vyote vibaya vinaingia ambavyo havihitajiki vinatoka. You see, ambavyo havihitajiki vinatoka.
5 minutes left.
Mbona inakwenda vibaya hivi ndugu yangu kweli?
Inaenda vizuri tu.
Sasa una uhakika?
Tuko vizuri.
Mimi hapa dakika 19.
Tuko vizuri lakini.
Sasa maana yake leo umenipiga kwa sababu umechelewesha kuanza kipindi.
Mimi tena dokta.
Mimi nimekaa hapa muda mrefu naimba penkele muziki ule unaimba.
Basi basi dokta, endelea.
Niongezee kidogo.
Nitaongeza, hamna shida.
Asante sana. Na wewe usikae kimya, usicheke tu. Huyu jamaa anachana. Ndugu mtazamaji, unaona sasa mambo yenyewe. Tuko tunaelekea sehemu balaa. Unapata hiyo?
Naipenda hiyo neno hilo.
Sehemu ya balaa. Magonjwa mengi yanasumbua mtu kwa sababu tu ya kutokuwaka blue.
Magonjwa.
Yeah. Hypothyroidism ni ugonjwa mkubwa mno unaotesa watu leo. Watu wengi si wana mwili unakosa nguvu, nywele unaanza kupoteza nywele, unaanza kumbe ni mchezo wa sauti tu.
Zinanyonyoka.
Sauti unazozisikia, sauti unazoziongea.
Vyote, kwa sababu unaosikia na unaoongea ni njia moja.
Ni njia.
Okay.
Kwa sababu rangi ya blue ni rangi unaopata angani na unapata baharini.
Ndio.
Bahari ni symbol ya ardhi, symbol ya mwili, kwa sababu mwili wetu ni maji. Sayari hii kwanza jina lake litakiwa liitwe sayari ya maji, kwa sababu maji ni asilimia kubwa. Hapa tuko juu ya maji. Maji, bahari, bahari blue. Ukiangalia anga ni blue. Anga kisaikolojia ni fikra, na bahari kisaikolojia ni mwili.
Mwili.
Ina maana uwezo ukatenganisha fikra ya mtu na mwili. Tunapoongelea thyroid tunaiona kama gland katika sehemu ya koo, kama inakaa kama kipepeo ya, lakini thyroid nayo kibiolojia inaonekana tu sawa na brain, inaonekana kama gray matters, lakini kifikra inafanya kazi. Unapoona engine kuna mechanic na dynamic, lakini dynamic haionekani kwa macho, ila mechanic inaonekana. Mwili wetu unaonekana, lakini power, uwezo ukawa unaendesha gari alafu unaona mafuta. Mafuta hayaonekani, lakini ndio dynamic, ndio inaofanya mlipuko, inawasha moto, lakini kwa macho uoni, unaona tu engine inavyokwenda na kadhalika. You see that? So seriously speaking, fikra ya mtu na mwili wake ni kitu kimoja.
Okay.
Akili inayoendesha mwili kutoka kwenye fikra yako ni sawa kabisa na mwili. Akili hiyo ikikosewa na mwili nao unaathirika.
Athirika.
Kwa hiyo mtu mwenye kuwa, ndugu mtazamaji, mtu mwenye kuwa na mwanga wa bluu, mwanga uliowaka kikamilifu, ni yule ambaye fikra yake na mwili wake uwiano upo.
Upo.
Kwa hiyo uwiano ule unasomeka kwenye sekta ya yeye kusikia, kwa sababu mtu ambaye anaumwa hypothyroidism anapoteza focus, anapoteza attention. Dunia hii kwa sasa watu hawana umakini, na mtu asipokuwa na umakini ameshafeli kuwa katika sekta ya akili. Usikivu, sauti na maneno, maneno, usikivu na sauti, sound yako inavyotoka,
Sauti.
2 minutes.
unavyosikia. Thank you. Unavyosikia. Alafu ningeomba tuwe na procedure sasa, kwa sababu nikiwa naongea hivi na focus, yaani ukiniambia 2 minutes umenihamisha, siongei vitu ambavyo nimekalili, inabidi ni connect na universe.
I know. Najua. Connect na
So Sam sasa ninakupa majukumu haya. Tafuta saa inayosoma hapa, tunaiweka kama alarm ting,
Sawa. Sawa. Kasoro dakika 10 nagonga ili tu reflect.
inagonga yenyewe inakwenda. Ehe.
Sawa.
Kwa hiyo tulikuwa wapi?
Maneno unayoongea na sauti unayotoa na yale unayoyasikia, kizazi cha sasa hakina
vina reflect.
Hakuna umakini
umakini katika unayoyasikia na unayoongea.
Okay.
kwa sababu gani? Kwa sababu hatuwaki blue. Rangi ya blue initially ilikuwa kwenye uniform ya shule. Uniform ya shule ilikuwa kwa ajili ya education. Mtu yeyote ambaye anawaka blue ni yule ambaye ni mnyenyekevu. Mnyenyekevu ni mtumishi, mtumishi aliyejaa upole. Upole unakuepusha katika ugonjwa huo tuliokuwa tunaongelea ya hypothyroidism. Unajiokoa na hali hiyo, mwili wako utakuwa na nguvu wakati wote. Mpole haishiwi nguvu wepesi. Mpole ladha yake haifi. Iwe kwenye tendo la ndoa, anayefanya tendo la ndoa kwa upole ndio mwenye ladha ya kipekee. Anayeongea kwa upole ndio mwenye mvuto wa kipekee. Ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa kasuku. Watu wako kama kasuku. Mwenye akili akiongea na wewe dakika 10, masomo yataingia katika dakika 10 hayo. Mwenye akili unampima unapokaa naye kuongea, mnaongea nini? Mkimaliza kuongea unaweza ukakumbuka mliongea nini.
Ukikaa na mwenye akili, ndugu mtazamaji, yeye anaishia kwa somo tu, maneno yote. Kwa mfano dini sasa uweze ukakaa na mimi bila fundisho. Mara ngapi uliongea na mimi alafu hujapata hata somo? Labda tuongee dakika moja, lakini tukienda dakika kadhaa so, itakuwa darasa. Mwenye akili yeyote yule, Yesu alikuwa vile, na mitume Muhammad, wakina Buddha, wale wote ambao walikuwa wanawakilisha dini, walikuwa ukikaa naye ni mwalimu tu, wakati wowote ana focus kukufundisha. Akili ni wakati sauti inapata orientation. Sauti pekee inaweza kukupotezea hadi usikivu. Naona nisikimbize faster kwa sababu ni sekta nyeti.
Naona kuna watu wa SADC wananicheki hapa.
Yeah, ni sekta nyeti, labda tutai amplify vyema Bwana akitujalia next time. Ndugu mtazamaji, sikia vyema, nyamaa kimya. Bora unyamae kimya ukikosa cha kusema kuliko kuongea ovyo ovyo. Wakati wote unapofungua kinywa kuongea, ukumbuke unataka kuwakilisha nini, unawasilisha nini. Unatengeneza sekta ya akili na kinga hata ya balance ya mwili wako kiafya. Na hiyo hypothyroidism, ugonjwa ule unafanya hata mtu again uzito haraka. Tunaposema uzito sio unene. Uzito ni wakati mtu unashindwa uzito wako na unaelemewa, wewe uwezo ukatembea na uzito na unene wako unaelemewa, ina maana ni ugonjwa pia. So mara nyingi fuatilia, mtu ukiwa msikivu, ukiwa mpole, una focus kuwasilisha jambo na kupeleka ujumbe wakati wowote unapoongea, hadhi yako inakuwepo, afya yako ni njema na mamlaka inajengeka. Haya yote ni wakati tuko humble, tunakuwa wanyenyekevu, tunakuwa watumishi na usalama wetu unadhihirika, kwani utakapoongea sauti yako na tenacity, mamlaka ipo. Lakini mtu asiyekuwa msikivu amefeli katika sekta ya kuongea. Fuatilia vyema, watu wengi hawasikii katika kizazi hichi kwa sababu focus hakuna. Wanafanya vitu kwa mazoea kwa ajili ya survival. Tunaishi kama wanyama porini. Wanyama wana instinct, wanasirika, wanaishi kwa kujiokoa. Na sisi tuna akili, hatutaki kuishi kwa instinct peke yake. Inabidi tuishi tunajua tunaacha legacy, tunakumbukwaje? Sio kama unafanya tu mambo alafu unafikiri labda najiokoa na maisha, kwani maana tunaoleta kwa maisha leo ni mauti. Gari, mtu ana maisha mazuri utasema ana gari, ana hela, ana majumba, yote haya yanakufa. Gari inakufa, nyumba inakufa, hela inaisha. Vitu vyote vile vinavyokufa ndio tunaita maisha. So tunafunga ukurasa hivyo leo. Ndugu, jenga usikivu, jenga umakini wako, utawaka blue, akili yako itafunguka na utashuhudia makuu. Tuwapenda daima. Mungu abariki Tanzania, Mungu abariki Clouds Media Family, Mungu akubariki wewe ndugu mtazamaji wetu. Tuwapenda mno mno. We love you dearly and may God bless Chomoza. Thank you and check you next time. God bless.
Haya, asante sana Dr. Eli, lakini taarifa nimepewa hapa kwamba tunakwenda kujiunga na wenzetu ambao wako kule kwa Mwalimu Nyerere kwa ajili ya SADC, na tupate break tu punde tutaweza kujiunga nao.
Karibu.